Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ule ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Bana, leo nataka nikuambie kuhusiana na hii keyboard hapa. Hii inaitwa Logitech Craft. Ni keyboard ya shilingi za Kitanzania 250,000 mpaka 300,000. Inategemea umenunua wapi na umenunua duka gani na ama umeagiza kwa njia gani. Lakini hii mimi nimeipata kwa shilingi 250,000 ya Kitanzania. Sasa ni moja kati ya keyboard ambayo ni best sana. Ukija kwangu studio kwenye collection ya keyboard na keyboard kama mbili, na Logitech moja ya kawaida, alafu na keyboard nyingine hivi ambayo ni ya Kichina, hata jina lake sikumbuki jina gani. Lakini siku zote nilikuwa na ndoto siku moja ya kuweza kumiliki hii keyboard. Nikapambana sana, nikacheki na mshikaji wangu mmoja, nikamwambia bana niagizie Logitech Craft. Sasa nataka nikupe habari kuhusiana na hii keyboard. Ni keyboard ambayo kwanza ukiangalia nature of the material, of course Logitech, moja kati ya kitu ambacho mimi napenda kwao ni material. Nimetumia mouse za Logitech mbili na MX Master S2 na nyingine na version yake ya mbele ambazo zote nimenunua kwa ajili ya kutumia. Hii keyboard ndo kitu ambacho nilikuwa natamani siku moja kuwa nayo. Ukiangalia design yake jinsi ambavyo ilivyo, imekuwa ina partition mbili. Kuna partition moja ya chini ambayo hii yenyewe ina rangi ya dark gray, alafu kuna nyingine ambayo ina silver, dark silver fulani hivi, ambapo huku juu kwenye dark silver ni kama bar imekuwa attached na hii keyboard huku chini, lakini hapana, ni kitu kimoja wala huwezi kutoa. Na hii ndio sehemu ambayo inabeba motherboard, kila kitu. Na ukiangalia pembeni kabisa kwenye upande wa kulia juu kuna power button kwa ajili ya kuturn on ama off, alafu kuna port ya type C kwa ajili ya kuchajia na inakuja na cable yake ya type C, na kuna LED kama in case ukiwa ume turn on, kuna LED hapa ambayo ina pop kuonyesha kwamba now keyboard iko turned on, na ukiturn off inazima. Na pia ukiwa umewasha hizi button zenyewe zina light ambayo ina pop ambayo ni light white. Kwa hiyo kama unatumia usiku unaweza ukaona ukiwa umezima taa unaona kila kitu. Na kikubwa ni kwamba hii keyboard ukiwa unatumia una uwezo wa kutumia katika PC tatu tofauti kwa wakati mmoja. Yaani kama vile ambavyo unatumia kwenye mouse za Logitech. Ukiwa tayari umenunua ume turn on, hapa katika keyboard kuna hizi button ambazo namba 1, namba 1, namba 2 ambazo ziko separate hapa katika direction button, juu kuna namba 1, namba 2, namba 3. Sasa kama unahitaji kupea kwa njia ya Bluetooth, kwa sababu ukiwa unanunua hii keyboard kwenye box yake ndani inakuja na device yake kwa ajili ya kuconnect wireless, lakini pia kama unahitaji kutumia Bluetooth, ile device unaweza ukaiweka tu sehemu yoyote ukatumia kwa njia ya Bluetooth. Sasa unai turn on, alafu hizi button unachagua kwa ajili ya kupea. Kama namba 1 utahold mpaka utaona kuna LED ambayo ina pop, kwa hiyo una connect na PC ya kwanza. Kama unahitaji kuconnect na PC nyingine, una hold namba 2, una connect na PC nyingine. Unataka kuconnect na PC nyingine ya tatu, una hold namba 3, una connect katika PC ya tatu. Kwa hiyo ukiwa unatumia, let's say una zote PC zote tatu unatumia. Sasa unataka kuhama katika PC nyingine. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba namba 1 ni hii, namba 2 ni hii, namba 3 ni hii. Kwa hiyo wewe una shift tu button. Ukiweka namba 2 itafanya kazi katika PC namba 2, namba 3, hivyo hivyo, vice versa. Na katika hii bar yenyewe ambayo nimekuambia, hiyo bar ambayo ipo juu, ukija pembeni kabisa kuna knob. Hii ni knob ambayo unaweza ukaiset wewe unavyotaka, kwa sababu ukiwa na hizi device za Logitech kuna application yake ama software, ukiwa una install unachagua kwamba hii knob ifanye kitu gani. Unaweza ukaitumia ikawa ni kama see. Unaweza ukaitumia ikawa ni kama volume button kwa ajili ya kupunguza na kuongeza sauti, lakini pia unaweza uka click kama unahitaji ku play, pause, ukawa unaitumia kwa njia hiyo. Lakini kikubwa ni kwamba hii keyboard imetengenezwa kuendana na baadhi ya software. Kwa mfano unaweza ukaitumia pia katika Premiere Pro, kwenye Photoshop, kama unatumia DaVinci, ukaseti kwamba ukiwa unatumia Premiere Pro hii knob hiyo inafanya kazi gani. Let's say labda unatumia Premiere Pro ukasema mimi hii knob naitumia kwa ajili ya kuongeza lights na kupunguza light, vyovyote vile ambavyo unadhani inakusuti ukiwa unatumia, kama hiyo ni DaVinci, Premiere Pro, Final Cut. Ni moja kati ya keyboard ambayo ni nzuri sana. Ukiangalia design yake ni nyembamba sana jinsi ambavyo ilivyo. Hii bar kidogo ndio ambayo ina ujazo na inasaidia pale ambapo ukiwa umeiweka katika meza inakaa ergonomic, kwa hiyo inakupa nafasi ya kuweza kutype vizuri. Sio kama baadhi ya keyboard inakuhitaji kutoa miguu yake kwa mbele hivi ili ikae juu kidogo, lakini katika Logitech Craft yenye jinsi ambavyo imetengenezwa, ukiwa umeweka tu tayari inakaa vizuri. Ni moja kati ya keyboard ambayo nimeipenda sana, na ukiwa una type hata hakuna kelele sana.
Kingine ambacho nimependa kuhusiana na Logitech Craft ni kitu kimoja, imetengenezwa kuendana na PC zote mbili. Imetengenezwa kuendana na PC za Mac na PC za Windows, kwa sababu ukiangalia inakuonyesha kabisa kwamba kwa sababu kama unatumia Mac kuna command, tukija katika Windows kuna Alt. Sasa hapa amekuandikia kabisa kwamba kama ni Mac hiyo hiyo button moja imeandikwa command lakini Alt, na ukienda katika Windows kuna Start, ukirudi katika Mac kuna option. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinatofautiana katika Mac na Windows wamejaribu kuweka katika hali ya uwiano kwamba ukajua okay, button hii kwenye Windows ni hii na kwenye Mac ni hii inafanya kazi hii. Ni moja kati ya keyboard moja nzuri sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu.